Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno ambayo wenyewe wazungu wanazungumza sana ndani ya Uingereza. Neno la kwanza tunasema ask hand in marriage. Ask hand in marriage. Ukisema ask hand in marriage, maana yake ni kuposa ama kutoa barua. Labda I want to ask hand in marriage to Mwajuma au I want to ask Mwajuma hand in marriage. Kwa hiyo I want to ask hand in marriage kwa maana nataka kutoa barua. Kwa maana ask hand in marriage maana yake ni kutoa barua. Kwa maana ask itatumika kama verb ask, asking, asked, asked utatumia katika nyakati zote. Huku hand in marriage itabaki kama ilivyo. Kwa hiyo utasema I ask hand in marriage to Mwajuma. Labda nasema I ask hand in marriage to Mwajuma, namposa Mwajuma. Kwa maana unatoa barua kwa ajili ya kumwoa. Maana yake ni ku ask hand in marriage. Sentensi ya pili naweza nikakutungia nikasema Juma asked hand in marriage. Juma aliposa au Juma alitoa barua. Kwa maana kusema ask hand in marriage maana yake ni kuposa au kutoa barua. Neno la pili ni catch, catch red handed. Ku catch red handed ni kufumania ama kubamba. Kwa Kiswahili tunaweza kusema hivyo. Labda alimfumania fulani. Kwa maana catch, catch ni verb, utatumia catch, catching, caught, caught katika sehemu zote nne. Kwa maana tutatumia kama verb tense katika tense zote ambazo zinahitajika kutumia verb hiyo. Kwa maana unasema catch red handed. Labda I caught Juma red handed, nilimfumania Juma. Kwa maana unasema baada ya catch unamweka yule aliyofumaniwa au yule aliyobambwa, alafu utamalizia mwisho kusema red handed. Labda Juma caught his wife red handed. Juma alimfumania mkewe. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri hayo maneno mawili, ask hand in marriage na catch red handed. Mimi naitwa Teacher Mengi, napatikana katika channel yangu ya YouTube, andika Elimu Kiganjani. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Asante sana, karibu.